Haya, tusikize Chame, tusikize Chame.
Vijana, ilikuwa mshinda mechi mfukuzwe. Jamani, hongereni sana.
Haya, tuendelee Chame. Haya, tuendelee Chame.
Nataka kusema kitu kimoja kwamba nitakuwa najaribu kuangalia uwezekano wa kuongea na viongozi wenzangu kama inawezekana kutoka hapa tukapata kitu kidogo, kama kutakuwa na uwezekano, kwa sababu kwa kweli ni furaha. Kuna watu wana kidomodomo, wale watu wana kidomodomo sana. Kwa hiyo kuwakata kidomodomo ni sawa sawa. Nataka kusema tu kwamba timu hii lazima iimarishwe zaidi. Tunaangalia kuna wachezaji kwa mfano kama Rado, ni mchezaji ambaye namtumaini sana, lakini mazoezi yalikuwa hana leo, ndio maana akawa anaanguka. Kwa hiyo haitavunjwa, tutakuwa tunaendelea na mazoezi. Na sasa hivi tutakuwa strictly sana, mtu ambaye hatafanya mazoezi hatapangwa. Strictly Ben, I'm talking to you. Wewe pia unatakiwa ufanye mazoezi, unatakiwa uanze. Na nafikiri ungeanza ungepata magoli mengi sana. Lakini mazoezini huonekani. Kwa tutashirikiana na chipukizi hawa, mazoezi yafanye sasa kila siku kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Mtu ambaye atakuwa na excuse ya kutofanya mazoezi ni mtu ambaye labda atakuwa yuko shooting. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda kupata chochote na najaribu kuongea na wenzangu, lakini mimi nimefurahi sana kupata dakika zangu zile 15 za mwisho sikuingia, lakini sina kinyongo kwa sababu nimefurahi sana sana sana. Mimi sina mengi, bali naomba dakika 10 au dakika kama 5 nikae na viongozi wenzangu kuangalia vipi tutafurahi pamoja. Mimi peke yangu na chochote ambacho nitatoa na contribute kwa ajili ya kufurahi pamoja. Sana naangalia kama nitapata support kwa wenzangu nao kama wata contribute, kama wata contribute basi tutakula hiki ambacho nategemea kutoa tufurahi na timu. I'm very happy.
Haya, baada ya kumsikia mwenzetu Chame na kuweza kumsikia kocha, nadhani kuna utaratibu ulipangwa, lakini mtamuona captain atawasiliana na mkuu wa fedha. Kuna majina yale ambayo yameandikwa kwa ajili ya wale watu watakaopata zile haki zao, lakini zaidi hilo swala halitofanyika hapa kwa sababu tayari wenzetu wameshaanza kucheza, kwa hiyo watataka kuja kutumia vyumba hivi. Kwa tunajaribu kuangalia kama ule uwezekano, kwa sababu vitu vyote viko Lamada, kwa sidhani kama kuna mtu kwa hapa umekuja kamili kamili. Kwa maana tutaingia kwenye gari kwa pamoja, sawa sawa, halafu baada yake tutaenda Lamada. Baada ya kutoka Lamada sasa, hata kama kuna mtu sasa kama anataka kurudi tena huku kwa ajili ya vitu vingine, hapo inakuwa tena ni yeye mwenyewe private. Lakini kitaratibu kama club au uongozi tutajaribu kushauriana kwamba tutaingia wote kwenye gari kama tulivyokuja kwa pamoja, tunarudi kambini pale Lamada, kila mtu achukue amana yake. Tukimaliza pale, kila mtu amejaa vizuri mfukoni kwake. Baadaye sasa kama mtu anataka kuja kuendelea programu za usiku, kwa sababu hatuwezi kulazimisha watu wote wakae mpaka usiku, inakuwa sio kitu kizuri. Tumsikize Rado alikuwa anasemaje.
Nashukuru katibu kwa kunipa nafasi hii. Kwanza cha kwanza napenda kumshukuru sana Captain Jimmy kwa sababu siku zote amekuwa akiniambia wewe ni baba mpumbavu. Yaani baba mpumbavu ni yule ambaye anaacha familia yake na kuendelea na mambo mengine ya mtaani. Na leo nimeona upumbavu wa mimi kuwa baba mpumbavu. Na napenda kuchukua nafasi hii vile vile niwaombe radhi viongozi pamoja na wachezaji wote wa Bongo Movie kwa ujumla, kwa sababu leo nimewakosesha ushindi mnono. Magoli mawili live ambayo nilikuwa naona kabisa niko mimi na kipa na nilikuwa naanguka kwa sababu ya uzembe wa tumbo. Naomba niseme samahani sana na nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhudhuria mazoezi. Jimmy, kuanzia leo mimi sitokuwa tena baba mpumbavu.
Haya, asante. Tunamalizia mtu wa mwisho ili tuendelee na programu nyingine. Tito.
Jamani, Bongo Movie juu. Jamani, nataka kusema kitu kimoja. Binafsi naipenda sana Bongo Movie, lakini kwa sababu ya matatizo yangu ambayo nimeongea hapa na ndugu yako, nadhani baadhi ya uongozi wanafahamu, yeye anafahamu, Mtipo anajua, wale wanafahamu. Kwa hiyo kwanza naomba niombe radhi kwa sababu napenda mazoezi, lakini na matatizo ya mguu. Binafsi mguu wangu bado unanisumbua.
Huwa nafanya mazoezi hata nikija kufanya mazoezi asubuhi, huwa nakumbuka sana kwenye uwanja ule wa basket kwa ajili ya kufanya mazoezi ili mguu wangu uwe sawa. Nisumbua enka pamoja na goti. Lakini najua ipo siku nitakaa vizuri na mimi nitacheza, nitaingia uwanjani, nitafanya game yangu, kwa sababu mpira na mudu na naweza. Kwa hiyo naomba Bongo Movie inisamehe katika hilo, kwa sababu msione tu kwamba nakuja kwenye mechi au nakuja kwenye mambo mengine, ila na matatizo yangu na uongozi unafahamu. Naomba tusameheane katika hilo, naomba tushirikiane katika mambo yote, tusitengane, tuwe letu hili moja. Asanteni.
Haya, mwisho kabisa naomba nikiwa kama katibu mkuu wa Bongo Movie nimzawadie mpira huu mali yake mfungaji wa leo. Karibu.
Kidogo hapa.
Jamani, namzawadia hii
Jamani,
Nadhani tumemaliza viongozi. Nyerere.
Jamani, kutoka pale nani pale Lamada pale wachezaji na nani na nani pale tukaenda kuwafunga wale jamani, jambo kubwa sana. Ni watu wanaongea sana, ni watu walifanyia mazoezi yao yalikuwa makali ni uongo sio. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba twendeni pale jioni. Kwanza sasa hivi lazima tujumuike na wenzetu, lakini tukae pamoja, watakaopenda kule kuwashangilia wenzetu, tuonekane wamoja katika jamii, lakini tukae sehemu moja. Kwa mfano kuna sehemu ya kule ya Bongo Movie kule wakae tushangilie pamoja. Tukitoka hapo, umoja ni nguvu na nini, tukitoka tumeondoka pamoja, Lamada tutaenda pale Leaders, ndio makao yetu makuu. Kwenye chochote wanaokunywa bia hata moja moja itawezekana, soda hata moja moja itawezekana, nyama wanaokula tutakula, tutaondoka.
Haina shida.